Za mwisho kwa hayati Benjamin William Mkapa aliyefariki Julai 23 kwa mshtuko wa moyo katika hospitali ya Muhimbili jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Rais huyo alikuwa na umri wa miaka 81. Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam.
Imekuwa siku ya mwisho wa shughuli ya kuaga mwili wa rais mstaafu hayati Benjamin William Mkapa. Daktari John Pombe Magufuli anaongoza shughuli hii na kumwenzi mzee Mkapa. Uwanja huu mkubwa wa kitaifa wa michezo utaitwa jina la kiongozi huyo shujaa aliyelala usingizi wa mauti.
Unajua kifo saa nyingine huwezi ukakivumilia, lakini niseme kweli mzee Mkapa alinilea kama mtoto wake, na anasema kweli wakati wote alikuwa akinionyesha upendo mkubwa sana. Hivyo basi kuondoka kwake ni pigo kubwa kwangu.
Viongozi na wajumbe kutoka nchi mbalimbali ulimwenguni wamehudhuria msiba. Kutoka Burundi, salamu za pole zimetolewa.
Warundi wakiungana na rais wao wanawaunga mkono, wanawapa pole, wanawafariji.
Aidha, wanasiasa waliokuwa vijana wakati mzee Mkapa akiwa madarakani kuanzia mwaka 1995 hadi 2005 wanasadiki busara za mwanadiplomasia huyo.
Mzee Mkapa alinifundisha akasema, ukitaka kuwa mwanasiasa mzuri, jifunze kujenga hoja, kutetea jambo unaloliamini, lakini jifunze kupinga kwa kutumia hoja jambo usiloliamini.
Mzee Mkapa atapumzishwa katika nyumba yake ya milele siku ya Jumatano kijijini kwake Lupaso, eneo la kusini mwa Tanzania. Ameacha mengi ya kukumbukwa na baadhi yamenakiliwa katika kurasa za kitabu chake My Life My Purpose. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
This is KTN News.